Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Daktari Musa, nimekuletea dawa. Dawa hii itaenda kuvunja kila aina ya maagano, na pia dawa hii itakujalia uishi maisha ya amani na furaha zaidi na zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Daktari Musa, katika mkono wangu hapa nina dawa. Dawa hii ni Mwita na inafahamika pia kwa jina la Baraka. Kazi ya dawa hii ni kuita au kuvuta bahati nzuri na kuleta mambo mazuri au kuita vitu vizuri vizuri katika maisha yako ambayo unayahitaji, au kumwita mpenzi aliye mbali, au kumvuta mtu ambaye yuko mbali. Na dawa hii inafahamika pia kwa jina la Baraka. Kazi yake ni kuleta bahati nzuri, kukufanya uwe ni mtu mwenye baraka nyingi sana na uwe ni mtu wa mafanikio. Na pia dawa hii inafahamika kwa jina la Nyota. Dawa hii inasafisha nyota, inapandisha nyota, inaondoa nuksi. Na pia ukihitaji kuitumia dawa hii ili uweze kuwa mtu wa mafanikio zaidi na zaidi, ukichanganya dawa hii na kizimba kinachoitwa mkumbulwa na ukachanganya ukapata dawa ya aina moja, na ukaja ukachanganya kizimba kingine kinachoitwa gwagwa, kizimba hiki ukachanganya katika dawa hii ya Mwita, Baraka au Nyota, kizimba hiki cha gwagwa, hakika ukitumia dawa hii na ukachanganya na hivi vizimba, kama ulikuwa ni mtu ambaye unasumbuka na mizimu mibaya, mizimu inakutesa, mizimu ya kichawi, mizimu ya kishetwani, mizimu ya ukoo, mizimu ya umaskini, unahitaji kuiondosha ile mizimu, tafuta kitambaa cheusi, sawa Changanya na hii dawa, kisha kile kitambaa kifue kupitia dawa hii ya Mwita au Baraka au Nyota, alafu kile kitambaa tumia kulalia kwa manuizo. Hakika kama ulikuwa unasumbuka na mapepo machafu, unasumbuka na mizimu mibaya, basi ile mizimu itakuwa ni yenye kukimbia. Na kwa yule mtu anayesumbuka na majini wabaya, majini machafu, namaanisha majini mahaba na majini ambayo yenye kuleta umaskini katika maisha yako, namaanisha visoke au macheketu, yale majini machafu, tafuta kitambaa chekundu, chukua dawa hii kisha changanya katika maji, alafu chukua kitambaa chako chekundu kisha fua kile kitambaa. Kikisha kuwa kimekauka, tumia kile kitambaa kulalia kwa manuizo. Kama ulikuwa unasumbuka na mapepo mabaya, unasumbuka na jini mahaba, basi jini yule atakuwa ni mwenye kukimbia. Na kwa yule mtu anayehitaji kuvuta bahati nzuri, yani kuvuta mambo mazuri mazuri katika maisha yake, awe ni mtu mwenye kukubalika au awe ni mtu mwenye mvuto, dawa hii tumia kukoga kabla ya jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama. Koga kwa manuizo, kuita bahati nzuri. Hakika kwa idhini ya Allah utakuwa ni mtu ambaye vitu vizuri vizuri vitakuwepo vinaambatana na wewe. Na kwa yule mtu ambaye anahitaji kusafisha nyota, kupandisha nyota, tumia dawa hii kukoga muda wa saa 8 ya usiku kwa manuizo. Kwa idhini ya Allah zile nuksi zitatoka na nyota yako itasafishika na utakuwa ni mtu wa mafanikio. Na dawa hii kazi yake ni kuita vitu ambavyo vipo mbali, kumwita mpenzi aliyekuacha kidharau, unahitaji kumrejesha katika mapenzi yako. Tumia dawa hii kuichoma, kumnuizia mpenzi aliyekuacha, basi hakika atarudi kwa haraka sana katika mapenzi yako. Na dawa hii Ukihitaji kunuia katika manuizo ya kupandishwa cheo, au unahitaji kuita vitu vizuri vizuri, yani uwe ni mtu mwenye mvuto. Kama wewe ni kiongozi, unahitaji kuwa kiongozi mkubwa zaidi na zaidi, yani ukubalike, hata kama utaongea vitu ambavyo havieleweki, lakini watu wakuone kwamba unaongea vitu vyenye maana zaidi na zaidi, ili uweze kushinda katika uongozi unaogombea. Basi tumia dawa hii ukoge pamoja na maziwa, koga kwa manuizo. Na ukihitaji pia dawa hii kuipa nguvu zaidi na zaidi, chinjia damu ya njiwa idondokee katika hii dawa. Baada ya hapo, koga kwa manuizo, basi hakika utakuwa ni mtu mwenye kukubalika sana. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu nina kila aina za dawa mbalimbali. Nina dawa za mivuto ya mapenzi, na nina dawa za mivuto ya biashara, na nina dawa za kuvunja kila aina ya maagano ya kichawi, na nina dawa za kupandisha nyota kwa yule mtu ambaye nyota yake tayari imeshakufa, na nina dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji kumiliki pete ya bahati, pete original yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio. Na kama unahitaji kumiliki pete ya majini iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji kujiongezea elimu mbalimbali, uwe mtu wa mafanikio. Unahitaji kujifunza elimu za majini, kuita mahudam, umiliki mamilioni ya fedha, kama unavyoona Daktari Mussa hapa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba. Na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio? Uwe ni mtu mwenye mvuto, uwe ni mtu mwenye kukubalika kila kona ya dunia utakayopita. Ukiwa nje ya nchi, kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini subscribe, na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.